Yes, pengine huu unaweza ukawa ni uchambuzi bora sana kutoka kwa mchambuzi wa soka la Tanzania Hansrafel kuhusu kipigo ambacho amekutana nacho wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africa, mahasimu wao wakubwa, kwa magoli 5-1. Hans anasema, nawajua vizuri viongozi wa mpira wa Tanzania, wala sitoshangaa kuona Robertinho akitwikishwa mzigo wa lawama na kutimuliwa. Lakini kusema ukweli, kila kocha duniani anahitaji wachezaji wazuri ili afanye vizuri. Je, ni kweli Robertinho amepatiwa wachezaji wenye quality ya kutosha? Miquissone ana struggle for fitness. Kramo ana injury ya muda mrefu. Onana anakosa confidence na concentration ya mchezo. Moses Phiri ana matatizo yake na baadhi ya viongozi. Duchu na Kazi hawajui hata wako wapi. Saido, Zimbwe na Chama viwango vyao vimeshuka baada ya kutumika kwa muda mrefu. Je, Robertinho ana hao watu wa kuwafanyia kazi ipasavyo? Ila ile midfield ya Young Africa ina kila kitu. Aucho ni controller, Muda ni defender, Aziz Ki ni creator, Pacome ni holding, Maxi Nzengeli yeye ana speed up mchezo. Halafu hao wote bado wana umri mdogo. Azizi ana miaka 27, Max 23, Pacome 26. Kosa pekee la Robertinho ni kutaka kupishana na Young Africa, hususan kipindi cha pili. Guys, ukitaka kupishana na Young Africa hakikisha una viwango vya maana kwa wachezaji wako wenye quality ya kutosha. Pengine alitaka kuwafurahisha watazamaji, kwani yeye ni muumini wa pasi nyingi samba, lakini kwa bahati mbaya alikutana na quality ya tofauti katikati ya dimba, hivyo timu yake ikazidiwa. Ushauri wangu, Robertinho apewa sapoti na usajili wa maana, kisha matunda yataonekana. Hii leo Gamondi anatamba kwa sababu Rais Injinia amejenga timu ya maana. Hata huko Ulaya inatokea City akikutana na Man United au Chelsea, majanga yanatokea. Quality imeamua nani achukua alama tatu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Licha kuwa pia kabla ya hii dabi ambayo Simba amechukua goli 5-1, walikutana katika michuano ya Ngao ya Jamii. Simba alizidiwa kwenye dakika 90, ni vile Yanga walikuwa bado hawajatengeneza fitness level ya kutosha, wakapoteza kwa mikwaju ya penalty. Sasa wameingia kwenye mfumo, wamekutana na quality ambayo ipo timamu kimwili, kiakili na wako katika quality top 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 performance ya Miguel Gamondi, wamechukua dara, wamekwenda nazo. Kwa hiyo Robertinho apewe support, aendelee kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nini maoni yako? Asante na bye bye.